Now you dey make me.
Na msikilizaji wa 95.0 Radio Fadhila FM, na kumbuka toka mwanzo tulikujuza kwamba leo tumetembelewa katika wilaya yetu ya Masasi na msanii Harmonize kutoka WCB, na lengo kubwa la kuja hapa Masasi ni kwa ajili ya show kubwa ambayo ni ya kipekee pia kuelekea msimu wa Ramadhani, na tunaweza tukasema ni after party mara baada ya jana kuwepo mjini Songea pale, na tupo naye live kupitia 95.0 kwa ajili ya kuzungumza naye machache kuhusiana na ujio wake Masasi pamoja na hiki kitu ambacho anakuja kukifanya Masasi. Harmonize, shwari?
Well, mimi nashukuru sana kufika hapa. Kama ulivyosema ni after party. Jana tumejaza Maji Maji Stadium Songea.
Yeah.
So nimefika hapa kukutana na ndugu zangu kwa sababu mimi ni Masasi ni nyumbani, unajua mimi ni mtu wa huko. So nimekuja hapa, lengo la kuja Radio Fadhila ni kuwatoa watu wasiwasi, kuambia watu kama bana nimeweza kusafiri kutoka Songea mpaka kila mtu taarifa nayo.
Yeah, for sure.
Masasi zima taarifa nayo, lakini kuwatoa wasiwasi kwamba nishafika hapa na leo tunakutana pa Rock City Hotel kwa ajili ya shughuli moja tu, after party, kusherehekea kilichofanyika jana.
Yeah, sure. Okay.
So tunaimba mpaka asubuhi.
Yeah.
So unavyosikia sauti hii, sauti ya Makonde halisi, mjulishe tu mwenzio, mwambie kwa Harmonize yuko hapa, kashafika tayari.
Yeah.
Jiandae, oga, vaa, pendeza, tukutane Rock City Hotel. Yeah.
Yeah, okay. Na kwa nini imekuwa ni Masasi after party? Umefanya Songea jana show na baadhi ya wasanii wengi sana, lakini kwa nini ukaamua kuibless Masasi iwe ni sehemu ya pili kufanya hiki kitu?
Yeah. Masasi mimi ni nyumbani, Masasi ni nyumbani, yani Masasi ni mimi kusini nzima nyumbani, lakini tume decide Masasi kwa sababu I got love, I got special love for Masasi.
Okay.
Na tunajua kabisa kwamba itakuwa movie, watu wanapenda tukufu wa Ramadhani.
Yeah.
Nikasema show yangu ya mwisho kuelekea mfungo wa Ramadhani nitaka nifanye Masasi. Yeah.
Okay.
Na kuna kitu ambacho ningependa kumuuliza kwa sababu Harmonize umekuja kitambo sana kufanya event ama show, lakini wapenda muziki mzuri zaidi walikuwa na tamani ama walikuwa na miss zaidi kuona wewe kwenye on stage moja kwa moja. Sasa labda unawaambia nini wale watu ambao wanapenda muziki mzuri zaidi na ambao wanapenda muziki wako zaidi hususan kwenye industry ya muziki Tanzania?
Mimi nachosema kusema waje tu pale Rock City. Waje Rock City.
Okay.
Nishafika hapa, muda ndio huu, yani waanze kujiandaa njoo pale kwa sababu penyewe ni padogo pale, sijui kama patatosha.
Sawa sawa. Okay. Ni kweli.
Yeah.
Najua unawahi kwa ajili ya majukumu mengine na umechoka na safari, lakini kwa ufupi tumeona kuna listi ndefu sana ya wasanii ambao ulikuwa nao jana Songea. Leo Masasi after party, tumeona kwenye posti ni Harmonize peke yake. Je, tutapata baraka ya kuona hata baadhi ya wasanii wengine wakiwepo leo?
Surprise, surprise. Lakini mimi na mimi Masasi wakimwona Harmonize is enough.
Inatosha. Yeah, sure.
Yeah.
Samahani, naomba tutoke nje kidogo na issue ya leo. Kwa kuwa umekuja kwenye show ya Masasi Flava na maswali yamekuwa ni mengi sana kwa Harmonize, labda tutashukuru ukitujibu kwa uchache, japo dakika chache. Tuliona mwezi mmoja miwili nyuma ulifanya birthday party yako Mahuta, sio? Na ilikuwa ni kitu cha kipekee sana kwa wasanii kwenda nyumbani kufanya hiyo birthday. Kwa nini uliweza kwenda kufanya nyumbani kwenu?
Sio maana nakwambia mimi napenda nyumbani kwetu, ndio nakwambia njoo Rock City, mimi niko hapa na timu nzima kwa sababu hapa ni kama nyumbani Masasi. So kuburudika na vitu vingi special vya kufanya kwa ajili ya ndugu zangu wa Masasi.
Okay.
Ndio maana nasema njoo Rock City, mimi niko hapa tayari.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Japo bado niko nje ya show ya leo, maswali machache ambayo yapo, tuna EP yako ambayo inakufanya saizi ufanye shows na inafanya vizuri pia ndani na nje ya nchi yetu hii. Kwa nchini tunaweza tukasema impact tunaiona hata sisi watu wa nje. Lakini vipi upande wa nje kama West na South ambako ndio target yenu kubwa na hisi saizi? Iko vipi?
Wow, inafanya vizuri hata huko nje. Na leo pale ukija Rock City nitachukua video ambayo nitahakikisha kuwa natuma katika TV tofauti tofauti kama MTV, Hip TV na maeneo mengine.
Nice one.
So we enjoy Rock City ukiwa umependeza kwa sababu video itakayorekodi Jabu pale leo itatuma katika TVs tofauti tofauti za huko nje ili kuonyesha kwamba EP inafanya vizuri hata nyumbani pia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa usikose Rock City Hotel kuanzia saa 1 mpaka asubuhi. Ila ukija kuanzia saa 4 utakuta tiketi zimeisha. Maana hapa tushi pale.
Sure, na sasa nahisi ni mbali.
Yeah. Yeah.
Wasafi TV, Wasafi FM mnafanya vizuri sana, hongereni kwa hilo WCB. Lakini Harmonize, kwa kuna mipango ya kufungua media amani mkoani Mtwara. Mwaka mmoja nyuma stories zilikuwa ni nyingi sana hizo. Japo kwa ufupi unaweza, naomba tuweke wazi kuhusiana na hilo swala.
Alikuwa official.
Haijawa official bado.
Yeah.
Okay, sawa. Ni msanii mkubwa, unahisi msanii kufika hatua yako. Tuna wasanii wengi sana underground ambao wako mjini Masasi.
Kwa ufupi tu, kuna wasanii wengi ambao wana dream za kufikia pale ambapo wewe upo. Labda neno moja kwao.
Cha kwanza kabisa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kufanya kazi kwa bidii na kumheshimu kila mtu. Yeah, lakini ukipata chance ya kuperform, perform kweli.
Na okay.
Kama leo pale Rock City Mall, Rock City Hotel, lazima nitahakikisha kuna baadhi ya watu watapata nafasi ya kuperform pia.
Next Hotel.
Mimi naamini sana kumpa mtu chance kwa sababu hata mimi nilipewa nafasi. So hakikisha umependeza, vaa vizuri, tokea pale Rock City Hotel.
Okay.
Ukipata nafasi ya kuperform kama wewe ni msanii, perform haswa. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Shilingi ni 10,000 sio?
Shilingi 10,000 to party after party.
10,000 tu.
So go get your ticket right now. Tukutane pale Rock City Hotel. I love you so much.
Okay, Harmonize
Thank you Fadhila FM.
Tuache kwa kapela basi, tuache kwa kapela.
Say my darling, I need your love. Oh, yo, I'm about to drink tea now. Unajua kijana tumia.
Okay, sawa. Harmonize na tunamaliza naye hivyo tunaingia kwenye vipindi vya vijana, sio?
Bless.